Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina mtoto wangu anasoma shule ya sekondari Danida. Siku ya Jumatatu waliniita shuleni kwamba mtoto wako amechelewa kufika shuleni. Nikaenda nikaonana na walimu wa nidhamu. Baada ya kuonana nao wakasema mtoto wako alichelewa kufika shuleni. Nikamuuliza, mtoto ulichelewa kufika shuleni? Akasema ndio. Kwa sababu gani? Akasema walikuwa wanachapa wanafunzi ambao hawajavaa tracksuit. Nikamuuliza, mbona hujaniambia? Akasema baba, nilikuwa bado sijakwambia. Lakini baadaye nikawauliza walimu, huyu mtoto amewahi chelewa tena shuleni tangia mwaka jana au tangia shule imefunguliwa? Wakasema hapana. Nikawauliza tena, huyu mtoto ana makosa yoyote au matukio yoyote hapa shuleni? Wakasema hapana. Nikamuuliza mwalimu, basi naomba namba yako, huyu mtoto akitoka nyumbani akifika shuleni nitakuwa nakupigia simu kwamba huyo mtoto amefika shuleni kwa muda mwafaka. Akasema sawa. Tukamalizana. Tarehe 24 siku ya Jumatano napokea barua kutoka kwa mwalimu mkuu shuleni kwamba mtoto wako yuko form 4 amesimamishwa shule siku 21 kwa kosa la utoro shuleni. Baada ya hapo nikamfuata mwalimu siku ya Alhamisi ya juzi, nikamkuta mwalimu yuko amekaa hapo. Nikamuuliza, bwana, nimeshangaa kuona barua kusimamishwa kwa mtoto wangu shuleni, na hapa Jumatatu mliniita kwamba mtoto wako alichelewa shuleni. Kwenye barua mmeandika kwamba mtoto ni mtoro shuleni. Niliwauliza kwamba huyu mtoto darasani anaingia au haingiaje? Wakasema anaingia. Sasa kwa nini leo adhabu imeonekana kwamba amekuwa ni mtoro shuleni? Akaniambia uje kesho siku ya Ijumaa. Ijumaa nimeenda nimeonana na mwalimu mkuu na mkuu wa bodi ya shule. Nao nikawauliza, mwalimu, imekuwaje nimepokea taarifa tofauti na ile ambayo niliitiwa kwamba mtoto alichelewa kufika shuleni? Saa hizi tena wananiambia mtoto ni mtoro shuleni. Hilo swala la utoro, mbona mimi sikuelekezwa kama mzazi? Akasema mimi ndio taarifa niliyoipokea, nimeipeleka kwenye bodi. Sasa kama unataka kupunguziwa adhabu, inatakiwa uje Jumatatu, labda tukae na bodi tuangalie tunakupunguzia adhabu au vipi. Na vile vile pale wamesimamisha watoto kama 21 kwa makosa mbalimbali. Na nikamuuliza pale shuleni, mtoto wangu mmesema ni mtoro, lakini kuna watoto wamekamatwa wanatumia simu, wanajihusisha na mapenzi, wamesimamishwa wenyewe siku 14. Mtoto ambaye ni mtoro amesimamishwa siku 21. Nani hapo anakosa kubwa? Wakaniambia mtoto wako anakosa kubwa, ni mtoro shuleni. Asante sana.
Danida iko wapi kwani? Hiyo kesi unaifahamu?
Mheshimiwa mkuu wa shule,
Umechukua hatua gani?
nilimwambia kwamba nitaenda nifuatilie.
Lini umeenda sasa au bado?
Leo hii nilienda kufuatilia, kwa nikapewa
Chukua maiki hiyo hapo.
maelezo kwamba jana alikuwepo mwenyekiti wa bodi ya shule, na mwenyekiti wa bodi ya shule alimuomba mzazi kwamba afike siku ya Jumatatu akiwa
Mpigie mkuu wa shule mwambie aje hapo. Wa shule hiyo ya Danida.
makamu wake yupo hapa, mkuu wa shule amepata.
Makamu uko wapi? Mwili jambo.
Ndio nalifahamu mkuu.
Ehe, lipoje?
Ni kweli alichoeleza mzazi ni kwamba ilikuwa tarehe 13 mtoto wake na mtoto wa mzazi mwenzie walifika maeneo ya shule,
Rudia tena, mtoto wake na mtoto.
mtoto mwingine, kwa maana walikuwa watoto wa kike wawili, naongelea iko pamoja kwa maana ni wenye kosa moja, walifika eneo la shule bila kuripoti asembo au mstarini pamoja na madarasani au kuingia, wakaishia nje, kwa maana kwenye eneo la shule, wakarudi.
Ongelea kesi hii.
Bahati nzuri tuliwaona ng'ambo ya shule ilipo wakiwa wanaondoka, tukatuma mwanafunzi kwenda kuwafuata, wakarudi. Waliporudi ilikuwa saa 3 kamili asubuhi. Waliporudi tukawa tunauliza mlikuwa mnakwenda wapi? Wakadai walipoteza socks, wakawa wanaenda kutafuta. Lakini asubuhi saa 1 kamili wanatakiwa wawepo darasani kusoma. Kama alivyosema ni kidato cha 4. Tuna mikakati ambayo tunawalazimu wao saa 1 kamili wawe darasani na walimu. Baada ya hapo kuwauliza, majibu ya kuwa Yale yenye kuridhisha kwamba inakuweje mwanafunzi anatakiwa kuvaa soksi miguuni, anasema amepoteza soksi, anarudi kutafuta soksi mtaani. Ni kweli alikuja, wakaonana kama walionana na walimu wa nidhamu, waandamizi nidhamu, wakazungumza na mzazi. Ilikuwa siku ya tarehe 23 kama sijakosea. Lakini inapofika tarehe 25 ni kweli alikuja pale ofisini 24. Alipokuja ofisini kwangu alinikuta mwenyewe, nikamwelekeza kwamba ni kweli mwanao alifika shule lakini hakufika kwa maana ya kuingia darasani. Wenzake wako darasani, yeye akarudia chakani. Na bahati mbaya sana na walipokwisha kusema kwamba eneo letu si salama kwa maisha ya watoto wetu wa shule. Sasa aliporudi ni kweli tuliendelea kuhojiana naye, si huyo tu, ni kweli pamoja na huyo mwingine. Wakakiri kwamba alikuwa amepoteza soksi kwenda kuzitafuta, lakini bado sisi kwetu hayakukaa sawa, kwa sababu tabia hizi zimepelekea watoto wengi sana kwenda kwenye mienendo ambayo sio sahihi. Ni kweli tumemsimamisha siku 21 kama.
Mmemsaidia mtoto? Mkimsimamisha wiki 3 akakosa masomo kwa wiki 3, mnakuwa mmemsaidia ili kuongeza ufaulu wake akifanya NECTA.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli kwa mtoto mmoja tunaweza tukawa tumsaidie, lakini tunajaribu kutengeneza watoto wengine kwa kuangalia nini wanachokifanya hawa, ili hawa wengine wasiweze kwenda kwenye mienendo kama hiyo.
Ni mtoro wa muda mrefu au ni siku hizo?
Ni kweli tarehe 23 ndo alipochelewa na kuondoka bila kumuona.
Kwa hiyo kosa la siku moja mtu anasimamishwa wiki 3.
Lakini
Wewe angekuwa mtoto wako ungempa hiyo adhabu? Na mtoto unasema yupo kidato cha 4, darasa la mtihani, tunatarajia afaulu.
ndio.
Kosa moja la siku moja anasimamishwa wiki 3. Na nyinyi ni walimu na ni walezi.
Ndio.
Wewe wako ungemsimamisha siku 21? Najua kuna vitu mnafanya ambavyo kiukweli tunawapenda walimu sana, ila kuna vitu mnavifanya haviko sawa. Mtoto amekosea, si unamuita, unamuonya, unamuelekeza. Mna adhabu nyinyi ya viboko kisheria, si ndipo? Na mmeelekezwa mtoto apigwe fimbo ngapi?
Ndio.
Sheria imeelekeza, sio? Kwa nini mumsimamishe darasa la mtihani siku 21 kosa la kwanza?
Ndio.
Wewe mtoto wako huko aliko ukasikia amesimamishwa siku 21, si unafunga safari unaenda?
Ndio.
Kwa nini nyinyi mnasimamisha hivyo? Mkuu wako wa shule yuko wapi?
Naomba afisa elimu kata na taarifa naye.
Wewe huna makamu, wewe si ndo makamu wake?
Ni sahihi, aliniaga kwamba amemwaga afisa elimu kata, kuna mgonjwa.
Wewe hujui ameenda wapi? Aliyekaimu shule nani?
Mimi
Hajakwambia, hajakuachia barua. Kwanza barua ameacha ofisini ya kukukaimisha.
hapana.
Wewe afisa elimu, utaratibu unatakaje?
Huu unaeleza kwamba iwapo mkuu wa shule amepata dharura au anatoka, anamwachia makamu wake kwa barua kwa kumridhishia majukumu.
Barua haipo, unachukua hatua gani?
Kama yeye hajamwachia barua, itabidi yeye ni muonye kwa barua kwamba aache huu utaratibu.
Umuonye kwa barua, sio kumsimamisha siku 21.
Ndio. Sasa kwenye hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakiri kwamba kosa limefanyika, lakini kwa ajili ya mtoto huyu bila shaka wametumia hasira kwa ajili ya makosa ya watoto wengine.
Mimi niombe msipende kuteteana kwenye makosa.
Ndio.
Pale tunapomesa tukubali tumekosea. Sawa bwana mkuu wa makamu wa shule, sisi wote tumesoma pia kama nyinyi, tumepigwa viboko, tumesimamishwa. Kama mimi tena nilishapitia changamoto kibao tu, lakini lazima mweke utaratibu wa kuelimisha watoto. Mtu form 4 ukimsimamisha wiki 3 anakosa basi nyingi, atakosa masomo mengi, atafeli, itakuwa hasara kwa taifa. Kwa hiyo mwambie mkuu wa shule, kwanza moja, mpe barua uliyosema, sawa, ya kumkumbusha taratibu za serikali. Lakini pili, huyo mtoto Jumatatu mumrudishe wapi? Shuleni. Makamu, mwiteni, kaeni na mtoto, zungumzeni naye. Sawa, mimi nakuomba kama mkuu wa wilaya, wasaidieni hawa watoto. Viboko vipo ni vitatu kisheria, si vinne.
Waadhibuni, wapeni onyo, hata kwa barua, andika barua, mzazi ajue kwamba mtoto wake amefanya nini, amekosea, kuliko mzazi akae na mtoto wiki 3 nyumbani hasomi. Hili jambo hata tukimwambia raia wenu kule, nafikiri halitakuwa jambo zuri. Naomba likome kuanzia leo, kuchukua hatua ambazo hazifikiri.
Nimepokea.
Tena mkabidhi makamu. Hapa tu unaonekana umejaa hasira. Huyo mtoto amekufanya nini?
Mkuu, naomba niseme mimi.
Ngoja, yeye ana mdomo wa kujibu. Wewe unaniletea mimi dharau, sio?
Hapana.
Ngoja, wewe unaweza ukaniletea mimi dharau.
Hapana.
Unataka mimi nitumie dharau na kwako?
Naomba nisamehe.
Angoja, unakitaka hicho? Kwa nini nakuuliza unaniletea kiburi hapa?
Hapana.
Afisa elimu wa wilaya ni nani hapa? Afisa elimu wa wilaya yuko wapi? Wewe afisa elimu wa kata. Afisa elimu wa wilaya yuko wapi?
Afisa elimu wa wilaya, kuna zoezi la kitaifa mnayoendelea na mitihani ya
Mkurugenzi, naomba mchukue hatua ambazo ziko ndani ya taratibu zenu za kinidhamu kwa watu kama hao. Sawa, fuatilia taratibu za nini? Za kinidhamu. Mimi nitaongea na raia wako. Wewe ukiona huwezi na una kiburi, bora wakupeleke mkoani pale. Huku wilayani kwetu hatutaki watu wenye tabia hizi. Watoto wataogopa kuja shule kwa sababu yenu nyinyi. Na kuuliza hapa mbele ya kadamnasi, mimi unanifanyia dharau. Hao watoto watakuja kusoma leo? Nadhani kuna haja ya kufanya operation kwenye hizi shule. Wewe mkurugenzi, kuna haja ya kufanya jambo. Ngoja mimi nije nijifunze. Nitafanya ziara kwenye shule yenu. Rais anatoa fedha watoto waende shule bila malipo. Lengo la Mheshimiwa Rais watoto wapate elimu, watoe taaluma zao kwa Watanzania wengine. Tunakuuliza maswali ya kawaida, unaleta dharau na kiburi. Mimi nakupongeza na Mungu akubariki makamu. Afisa elimu, naomba usimamie kazi yako, na ikionekana na wewe una urafiki na hawa watu, jitathmini.
Naam.
Sitaki watoto wanyanyasike hapa, sitaki. Na nilishasema mikutano iliyopita, kuna shule watoto wanaenda wana michango bado, wakati serikali imekataza michango. Na nielewa vizuri? Naomba mtimize wajibu wenu. Msitake kugombanisha serikali na wananchi wake. Na hapa Momba, mimi niwaambie mkae mguu pande. Sitaki mambo ya namna hii. Jumatatu mpokee wewe mtoto, mkabidhi huyu mtoto, mrudisheni shule.
Mkuu, nimepokea. Naomba nikuahidi kwamba mtoto atapokelewa na taratibu za kazi zitafuata.
Mimi nimemaliza, hizo taratibu zifuate wewe sasa.
Lakini naomba niombe msamaha kwa jambo.
Wala usiombe msamaha mzee wangu, hakuna ulichokosea. Mimi msiniombe msamaha, natimiza wajibu wangu.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kwa niaba ya mkurugenzi tuombe radhi kwa yaliyotokea, lakini kwa sababu nimesikia kwamba ni watoto wengi waliosimamishwa, nimwagize afisa elimu kata na mkuu wa shule, watoto wote waliosimamishwa warudi darasani, ili Jumatatu nimtume afisa elimu sekondari akae na bodi tuyapitie tena upya yale makosa yao, tuone wanaostahili kupewa adhabu wapewe adhabu, lakini watoto warudi darasani.
Na adhabu, zingatieni uzito wa adhabu na kosa. Mtoto hawezi kuchelewa. Unaweza kuta huyo mtoto sio mtoro, amechelewa, anaogopa kupigwa fimbo kama punda. Basi.